Tunafahamu kuwa sekta ya kilimo ni moja kati ya sekta muhimu sana duniani kwa mwanadamu, kwa maana ya kupata mazao ya chakula, lakini kwenye uchumi, hasa kwenye mazao ya biashara. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na msimu mpya wa kilimo na mabadiliko ya hali ya hewa, na tayari studio tupo na Joyce Makwata. Huyu ni msimamizi wa huduma za utabiri kwa jamii. Baadaye huenda tukaungana na Dr. Richard Madege, mtaalamu wa kilimo kutoka SUA, ili kuweza kujadili kuhusiana na haya. Karibu sana Joyce.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa nawe asubuhi ya leo.
Nashukuru.
Na hii ni kutokana na umuhimu wa sekta ya kilimo kwa sababu ndipo ambapo tunapata chakula, lakini sekta ya kilimo inabeba uchumi wa mataifa mbalimbali kwa ukubwa uliotukuka sana.
Ndio.
Tuanzie hapa, mpaka hivi sasa tunazungumza mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na sekta ya uchumi. Tupo katika wakati gani kipindi hiki?
Kwa Tanzania mpaka sasa tuko katika kipindi cha msimu wa mvua katika maeneo mengi nchini, ambapo maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu yanapata mvua za vuli, lakini maeneo ya magharibi, kanda ya kati na huku kusini yanapata mvua za msimu, ambapo kwa maeneo ya kusini huku mvua hizi kwa kawaida zinaanza Novemba, lakini pia zinatarajiwa kuisha mwezi Aprili ya mwaka unaofuatia. Kwa maeneo ya haya kaskazini mwa nchi yetu ni mvua za vuli, ambapo kwa kawaida zinaanza mwezi Oktoba na kuisha mwezi Disemba. Ndio kabisa.
Kwenye utabiri wa hali ya hewa ni namna gani sekta ya kilimo inaweza ikaathirika?
Sekta ya kilimo inaweza ikaathirika kutokana na hali ya hewa kama kutakuwa na mvua ambazo ni nyingi zaidi, lakini pia zikiwa chache zaidi. Kwa maana ya kwamba mvua zinapokuwa nyingi, kuna baadhi ya mazao yanaweza yakaathirika ambayo hayahitaji mvua nyingi. Lakini kuna mazao ambayo yanahitaji mvua nyingi yanaweza yaka na manufaa, kwa hiyo uzalishaji unaweza kuongezeka kwa aina hiyo ya zao. Lakini mvua pia zikiwa chache, kuna changamoto kwa mazao ambayo yanahitaji mvua nyingi kwa kipindi hicho yanakuwa sasa hayazalishwi kwa kiwango kikubwa. Lakini kuna katika kipindi ambacho kuna mvua chache, kuna baadhi ya mazao ambayo na yenyewe pia yanaweza yakazalishwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu yenyewe yanahimili mvua chache. Kwa hiyo inategemea kwa wakati huo au nchi au hali ya hewa inayotarajiwa katika kipindi husika ina ya namna gani.
Tupo kwenye wakati gani?
Sasa hivi tunatarajia kupata mvua za chini ya wastani kwa maeneo haya ya kaskazini, ambapo tuna huu ukanda wa Ziwa Victoria, Arusha, Kilimanjaro, Manyara pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini. Lakini kwa maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kupata mvua za wastani. Kuna maeneo hadi juu ya wastani, lakini kuna maeneo mengine chini ya wastani. Kwa ujumla ukiangalia, tunatarajia upungufu wa mvua katika maeneo mengi nchini kwa mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulipata mvua nyingi sana katika maeneo karibia yote ya Tanzania.
Na sababu hasa ni zipi? Kwa sababu tumeshuhudia mvua chache katika mwaka huu.
Ndio. Ndio. Sababu kubwa ni mifumo tu ambayo inasababisha mvua katika maeneo yetu nchini. Mwaka jana tulipata mvua nyingi kwa kiwango kikubwa zaidi kutokana na mfumo ambao tunauita El Nino. Sasa kwa mwaka huu tunatarajia ile hali ya El Nino isiwepo, kwa hiyo tunatarajia hali ya La Nina. Kwa hiyo unakuta hii mifumo miwili inapokuwepo, hata matokeo yake ya kiwango cha mvua ambacho kinatarajiwa kunyesha yanatofautiana. Kwa hiyo kwa mwaka huu uwepo wa La Nina unatarajiwa kusababisha upungufu wa mvua kubwa katika maeneo.
Hiyo La Nina ni nini kwa Mtanzania?
Labda utuambie pia ipo mifumo mingapi, alafu hiyo ya La Nina na
Kabisa.
Ndio.
El Nino ni mifumo aina
Kabisa.
Mifumo iko mingi ya hali ya hewa ambayo tunaiangalia, hasa hasa tunaangalia joto la bahari.
gani?
Na joto la bahari hili tunaangalia katika bahari ya Hindi, tunaangalia katika bahari ya Pacific, lakini tunaangalia Atlantic. Kwa maeneo ya bahari ya Hindi tunapokuwa na joto kubwa katika eneo la magharibi katika pwani yetu ya Tanzania au Afrika Mashariki, ukilinganisha na eneo la mashariki ya bahari ya Hindi, tunapata ule upepo wenye unyevu ambao unavuma kutoka baharini kuelekea nchi kavu. Kwa hiyo inasababisha mvua au ongezeko la mvua katika ukanda wa pwani. Lakini pia Tanzania inaathirika pia na uwepo wa misitu ya Kongo. Kwa hiyo tunapokuwa na unyevu wa kutosha katika misitu ya Kongo na tukapata upepo unaovuma kutoka magharibi kuja katika nchi yetu, unasababisha ongezeko la mvua katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Lakini pia hii mifumo miwili ambayo tumeizungumzia, El Nino pamoja na La Nina. Hii tunazungumzia uwepo wa joto la bahari katika eneo la kati ya bahari ya Pacific. Na tunapokuwa na joto kubwa katika eneo hilo, tunakuwa na huu mfumo wa El Nino, ambapo kwa kawaida kwa tafiti ambazo zimefanyika, mfumo huu unapokuwepo unasababisha ongezeko la mvua katika maeneo ya nchi yetu, lakini pia Afrika Mashariki. Lakini mfumo huo huo Unasababisha pia upungufu wa mvua katika maeneo mengine duniani. Kwetu sisi tunafaidika tunapokuwa na El Nino. Na hii hali ya La Nina ambayo wenyewe tunazungumzia joto la bahari inakuwa ni la chini ya wastani, inasababisha kwetu sisi Tanzania na Afrika Mashariki upungufu wa mvua, lakini maeneo mengine yanapata ongezeko la mvua. La hivyo ndio mifumo ambayo kwa kiwango kikubwa tunaiangalia wakati tunafanya ile mchakato wa kujua ni katika kipindi hichi tunatarajia aina gani au kiwango gani cha mvua katika maeneo ya nchi yetu.
Naam, asante kwa hilo. Tuungane sasa na Dr. Richard Madege kama ambavyo tulikueleza awali, yeye ni mtaalamu wa kilimo kutoka SUA. Habari za hapo Dr.? Bila shaka Arusha, na karibu sana.
Habari za Arusha ni njema. Nawashukuru waandishi wa habari na Azam TV kwa mwaliko huu. Jina langu kama ni hiyo umetambulisha, naitwa Daktari Richard Madege wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Naam, tunashukuru kwa kuungana nawe. Na pengine katika muktadha huu wa mabadiliko ya hali ya hewa, ni kwa kiasi gani kilimo kimekuwa kikiathirika hapa nchini?
Hebu rudia swali, naona mtandao na katakata.
Naam, nasema katika muktadha wa mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamekuwa ni tegemezi katika kilimo chetu, ni kwa kiasi gani kimekuwa kikiathirika?
Kwa nchi yetu ya Tanzania kilimo kimeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa namna mbalimbali. Kuna maeneo ambayo yameathirika kwa sababu mvua zimekuwa chache, na kwa sababu hiyo mazao mengi yameshindwa kufanya vizuri, yakapata mavuno tarajiwa kwa sababu mvua hazitoshelezi. Lakini kuna maeneo ambayo yamepata mvua nyingi kuzidi wastani, na kwa sababu hiyo imekuwa na mafuriko ambayo yamekuwa na uharibifu kwenye mashamba, lakini sio tu mashamba na miundombinu ya mashamba hayo. Kwa hiyo uzalishaji kwenye hayo maeneo nao umeathirika kwa kiwango kikubwa. Lakini jambo la tatu ambalo limeathiri sana kilimo ni misimu kuto kutabirika. Maeneo mengi wanafahamu kwamba nchi yetu imejaliwa kuwa na misimu ya miwili ya kilimo, misimu ya mvua fupi na msimu wa mvua nyingi tunaita masika. Lakini siku za karibuni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mwanzo na mwisho wa misimu hiyo umekuwa hautabiriki tena, na kwa sababu hiyo wakulima wetu wameshindwa kupanga, kwa sababu misimu inapojulikana inawasaidia kupanga lini shamba liandaliwe, lini lipandwe, lihudumiwe na wakati gani wa kuvuna. Lakini kama hatuelewi kwa uhakika kwamba mvua zitaanza lini na zitaisha lini, uzalishaji unaathirika kwa sababu kupanga uzalishaji imekuwa ni mgumu. Na hayo ni maeneo matatu makubwa ambayo mabadiliko ya tabia nchi yameathiri kilimo katika nchi yetu, ukiacha miundombinu ambayo inaathiriwa na mafuriko, barabara zinavunjika, mazao hayawezi kusafirishwa. Vyote hivyo ni madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo hatukuwa nayo miaka kadhaa iliyopita.
Dokta, asante.
Asante.
Dokta, inawezekana zikakosekana njia mbadala za kunusuru kilimo ukizingatia nchi ina maziwa, ina bahari, ina mito, ina vyanzo vingi vya maji ukiachilia mbali mvua.
Ni kweli zipo mbinu nyingi mbadala za kunusuru kilimo. Kama anavyosema nchi yetu inalitambua hili na zipo jitihada nyingi za kitaifa, ukiacha za kidunia, lakini za kitaifa zipo jitihada za kuhakikisha kilimo chetu kinaendelea. Lakini pia zipo jitihada za mkulima mmoja mmoja naye kuhakikisha anaishi. Na moja ya jitihada ambazo kama nchi inasisitiza sana ni kuwa na kilimo cha umwagiliaji badala ya kuwa na kilimo tegemezi cha mvua. Na hili lipo kwenye mpango mkakati wa kilimo wa nchi, kana kwamba twende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na kwa sababu hiyo unaweza ukawa na nyie waandishi wa habari mnasikia na pengine mmeshiriki kuona kwamba nchi inafanya nini. Saa hizi tunaongelea mpango wa kujenga kesho iliyo bora chini ya Wizara ya Kilimo. Ukiingia humo ndani wanasema tuongelee kilimo biashara, na kilimo biashara lazima kiwe na mifumo ya umwagiliaji. Lakini pia kwa mkulima mmoja mmoja nao wanafundishwa kuchukua hatua mbalimbali. Mojawapo ili kunusuru kilimo ni kuwa makini na kufuatilia taarifa za hali ya hewa kama zinavyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya nchi yetu. Maana huwa wanakuwa wakitoa tahadhari au na taarifa jinsi ya mwenendo wa hali ya hewa katika nchi yetu, misimu itaanza lini, itaisha lini. Kwa hiyo wakulima, moja ya hatua ya kuchukua ni kufuatilia taarifa hizo ili ziwasaidie kupanga kilimo kwa msimu unaokuja na kuwa na tahadhari kwa yale madhara yanayoweza yakatokea. Lakini pia wakulima wanafundishwa namna ya kuwa na mbinu bora za kilimo ambazo zinatumia maji machache. Kwa mfano, tunasisitiza sasa kwamba mkulima anapolima kama anamwagilia atumie mfumo wa umwagiliaji wa matone ili aweze kutumia maji machache kwa muda mrefu na zao lifike mwisho. Lakini pia kuna mbinu nyingine nyingi sana, kwa Kiingereza wanaita climate smart agriculture practices, ambazo ni seti, ni mkusanyiko wa mbinu mbalimbali ambazo zitamsaidia mkulima aweze kunusuru kilimo chake na kuwa na kilimo kiwe himilivu kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, daktari, tunarejea kwako, pengine tusikie pia kile ambacho wananchi wamekieleza kupitia katika mikoa mbalimbali, tukianzia kule Morogoro.
Kufuatilia utabiri tungekuwa tunalima kwa uhakika na ili tupate kilimo bora zaidi, na tuwe tuna kawaida ya kujenga mabwawa makubwa pindi mvua zinaponyesha tuyavune yale maji ya mvua. Mvua inapokauka basi maji yale tutumie tena katika kilimo kingine kama vitunguu na nyanya.
Wengine bado hawajapata hiyo elimu, ndio maana bado mazao yako chini, kwa sababu mfano Morogoro tunao wataalamu wa kilimo hapa SUA. Tukienda kwenye mashamba yao, kwa sababu wanazingatia ushauri na maelekezo ya wataalamu wa kilimo, huwa wana mafanikio. Mashamba yao kweli yanaonekana, lakini unashangaa shamba la mkulima wa kawaida linatoa labda gunia 2-3 katika heka, lakini kwa wenzetu zinapatikana mpaka gunia 15 mpaka 20 kwa heka moja. Kwa sababu gani? Wale wanazingatia ushauri wa kitaalamu na mbegu zilizo bora.
Nadhani tukizingatia tutapata faida kubwa tu kwa nyakati zilizokuwepo kwa hivi sasa, kwamba anaweza akaja kiongozi wa kilimo akatufahamisha au akawafahamisha kwa nyakati hii itabidi mlime kilimo hiki, kilimo cha aina hii, mbegu hii.
Naam, ni maoni ya kutoka kule Morogoro akitoa kuhusiana na kufuata hasa ushauri wa wataalamu, na wamegusia hapo hata hizi taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Joyce, ni muhimu kiasi gani pia hasa kwa wakulima kuwa na taarifa hizi?
Taarifa hizi ni muhimu sana kama zungumzwa awali kwamba mabadiliko ya tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa kwa ujumla yanaathiri uchumi wetu, kwa sababu uchumi wetu kwa kiwango kikubwa unategemea kilimo. Lakini mbali na hivyo, kilimo kinachofanywa Tanzania Kingi maeneo mengi wanategemea mvua. Sasa kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi, lakini mabadiliko ya hali ya hewa, unakuta hata ile misimu ya mvua kama alivyosema daktari imebadilika. Tulishazoea mvua kuanza Oktoba, lakini unaweza kukuta kwamba mvua zinaanza labda Novemba. Unakuta kwamba msimu wa mvua unakuwa ni mfupi. Kwa hiyo tukishirikiana na wataalamu kama ilivyoainishwa, basi tutajua kwa kiwango hichi cha mvua, na kwa sababu msimu ni mfupi, basi tulime mazao haya ambayo yanaweza yakatunufaisha. Kwa hiyo taarifa hizi ni muhimu na zinasaidia katika kupanga na kujua ni wakati gani sahihi wa kufanya kilimo, wa kuingia shambani, kuandaa shamba, na kama ni mbegu, ni aina gani ya mbegu nilime, nitumie katika kipindi husika kutokana na msimu.
Lakini vipi kuhusu ufanisi, Joyce, pale ambapo mamlaka nyie mnatoa zile taarifa na mtu labda umesema leo mvua inanyesha katika maeneo fulani, labda kaandaa shamba lake na mvua haijanyesha.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mazingira kama hayo wakati mwingine yanatokea. Ufanisi wa vipimo hivi na taarifa ambazo mnatoa upo kwa kiasi gani?
Ufanisi kwa taarifa ambazo tunazitoa mpaka sasa mamlaka ya hali ya hewa, nadhani na jamii pia ni shuhuda mzuri kwamba kiwango cha usahihi wa taarifa umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa sasa hivi kwa maeneo haya yanayopata mvua za msimu, tunasema Novemba mpaka Aprili, kiwango cha usahihi ni kimefikia 88.2%. Kwa unakuta kwamba usahihi wa taarifa ambao unatolewa ukitumika ipasavyo unamsaidia mkulima au mwananchi kufanya kilimo chenye tija na kujua ni wakati gani sahihi wa kufanya shughuli zake za kilimo. Ndio.
Katika mataifa mengine, Dr. Richard, kwa kiasi kikubwa wanatumia njia hasa hizi za teknolojia katika ulimaji, na labda kwa kiwango kidogo ndio wanategemea mvua inyeshe ama hali ya hewa ibadilike. Kwa nini bado kama taifa katika baadhi ya maeneo hatujashuhudia hilo?
Asante mtangazaji. Ni kweli baadhi ya mataifa yaliyoendelea yanatumia teknolojia za kisasa kabisa kuhakikisha kilimo chao ni himilivu dhidi ya madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika nchi yetu na nchi nyingine za Afrika ambazo tuna changamoto nyingi kama nchi zinazoendelea, na serikali zetu zinachukua hatua mbalimbali kama nilivyosema. Lakini niseme tu jambo moja kwamba teknolojia hizi ambazo zinaweza kufanya kilimo kiwe himilivu zipo, na si kana kwamba tuna upungufu wa au uhaba wa teknolojia, ila upungufu tulionao ni uwekezaji kwenye hiyo teknolojia. Wakulima wetu wengi hatuna uwezo wa kumudu uwekezaji stahiki kwenye hizo teknolojia. Mkulima mmoja hapo, shahidi mmoja hapo ambaye amesema kuna kuchimba mabwawa. Ni kweli teknolojia hii ya kuvuna maji ya mvua kwa kutumia kwa kuwa na mabwawa, maeneo mengine wanaita malambo, imekuwepo siku nyingi, lakini maji yakiwa kwenye rambo hayajafika shambani. Samahani, yanakuwa hayajafika shambani bado.
Pole. Naam.
Kwa hiyo lazima kuwe na uwekezaji wa kuyatoa maji kutoka kwenye rambo kwenda kwenye mmea au kwenda kwa mnyama ambaye kama amefungiwa mahali. Kwa hiyo kunahitajika uwekezaji wa aina fulani. Lakini la pili huwa ni uelewa au elimu stahiki kuhusiana na teknolojia hiyo. Hii nalo imekuwa ni muhimu sana kwa wakulima wetu kulielewa, kwa sababu wengi wamekosa uelewa wa namna ya kutumia kwa usahihi teknolojia mbalimbali za kilimo. Tunavyoongea hivi leo, baadhi ya wakulima unakuta hawajaweza hata kupanda mahindi kwa mstari ulionyooka, lakini hii ni elimu ambayo ipo tangu miaka ya 70. Sasa hizi teknolojia mpya kabisa zinahitaji uelewa ambao uweze kutumika kwa usahihi, kujua mbegu sahihi ni zipi, kujua wakati wa kuweka mbolea ni wakati gani na kuweka kwa namna gani, mara ngapi. Yote hiyo ikifuatiliwa vizuri, kama alivyosema mkulima mwingine, kuna wakulima wanavuna vizuri kwa sababu wamezingatia, na kuna wengine hawavuni Kwa sababu hawakuzingatia, ila teknolojia zipo. Asante.
Naam, asante daktari. Tutarejea kwako, pengine tukupe pia muda kidogo atakushushia maji, alafu tuangalie kule Singida nayo maoni, nini ambacho wao wanasema.
Kwa mawazo yangu wakulima wengi hawafuatilii kwa sababu wanalima kwa mazoea. Mtu anajua ikishafika mwezi wa 12 wa kwanza anajua mvua ndo zinaanza kunyesha. Kwa hiyo yeye anakariri tu kwamba natakiwa nipande zao gani. Mara nyingi sasa hivi wanajitahidi kwa mbegu wanajitahidi, lakini kufuatilia labda natakiwa mvua mwaka huu labda itakuwaje, kwa sababu wengi sio waangaliaji hasa wa vyombo vya habari kama taarifa za habari, kujua labda utabiri wa hali ya hewa pale, wengi hawafuatilii. Wengi vijijini wanakuwa hawana hivyo vyombo, unaona eh? Kwa hiyo unakuta mtu anaishi kwa kukariri tu, ifika mwezi wa 12 wa kwanza natakiwa nipande, na ile mbegu walio wengi wanaandaa kutoka katika mavuno waliovuna wao, lakini kwa kusubiri tu muda ukishafika wanapanda, lakini bila uelewa kwamba mwaka huu mvua itakuwa kiasi gani, kwa sababu wengi hawafuatilii utabiri wa hali ya hewa.
Wakulima hawazingatii utabiri wa hali ya hewa kwa sababu tukiangalia kwa mfano Singida, mvua mwaka jana imeanza mwezi wa 11, watakuwa wanaamini itaanza mwezi wa 11 tarehe zile zile. Hawafuatilii utabiri wa hali ya hewa, ndio maana hawapati mavuno kwa tija. Ninachowashauri wafuatilie utabiri wa hali ya hewa wa mwaka huu, waendane na mvua na mazao gani yatastawi kwa hiyo mvua ili wapate faida.
Kwa asilimia kubwa sana sasa hivi wanafuata kutokana na hali ya hewa, ndio wanafuatilia taarifa ya habari. Leo kimezungumzwa nini, msimu huu unakuwaje, mwaka mzima. Wanaangalia bwana, msimu huu utaishaje, mvua itakuwa kubwa, itakuwa kiasi, itakuwa ndogo, tulime nini? Ndio.
Unahitaji mbegu fulani au msimu kwamba mvua mwaka huu inakujaga mwezi wa 11 tarehe 6 na mpaka dakika hii leo ni tarehe 14 mwezi wa 11, mvua bado, japo sehemu nyingine imenyesha, lakini itakiwa wapewe elimu kwamba tutumie mbegu gani inayehimili ukame.
Hapana, kwa sababu wanakariri utabiri wa hali ya hewa. Kwa hiyo inatakiwa wakae waangalie utaratibu wa hali ya hewa inasemaje, maana mazao yanaendelea kuharibika, watu wakiotesha yanaharibika. Zingatie utabiri wa hali ya hewa ili kuzalisha mazao mengi sana.
Hapana, hawafuatilii. Hawafuatilii kwa sababu wakulima wengi wanakuwa hawana elimu. Wanalima kwa sababu wanaamini kwamba mwezi wa 11 mvua inaanza kunyesha. Wanalima wakiamini, wakiweka mbegu wakiamini mwezi fulani watavuna. Wanalima kwa mazoea. Mimi naomba wakulima wote wafuatilie tabiri za hali ya hewa ili waweze kuvuna kwa
Sawa, maoni ya wakulima hao. Nirudi kwako Dr. Richard. Ulizungumza kuhusiana na teknolojia na tunafahamu Tanzania kuna vyanzo vingi vya maji kama ambavyo tulizungumza awali, ni kurejeshe tena. Ukiangalia nchi kama Sudani Kusini, Sudan, Uganda pamoja na Misri wananufaika sana na mto Nile, mto ambao moja kati ya chanzo chake ni ziwa Victoria. Na Misri tunahitaji pia inazalisha ngano kwa wingi na Afrika inanufaika kupitia ngano ya Misri ambao wanavuna maji kwenye mto Nile. Kwenye hili la teknolojia tunakwama wapi Tanzania kutumia teknolojia kunufaika na vyanzo hivi vya maji?
Ni kweli baadhi ya nchi zinanufaika na rasilimali maji zilizopo katika nchi zao, na sisi pia tunazo rasilimali maji nyingi katika nchi zetu. Na nilisema awali kwamba ili kilimo kiendelee kinahitaji ushirikiano wa nyanja mbalimbali katika nchi ikiwemo serikali, lakini pia na wakulima wenyewe. Serikali inajitahidi kuweka mazingira wezeshi ili kuhakikisha kilimo wakulima wetu wanafanikiwa. Kama nilivyosema awali, ipo sera na mikakati mbalimbali ambayo serikali imeonyesha nia ya kukiongoza kilimo na imeweka na mkakati kabisa wa kwamba kilimo kikue kwa 10%. Lakini pia tumeshuhudia kwamba kuna ongezeko la kibajeti ili kuhakikisha miundombinu ya kilimo inaendelea. Lakini ili kiweze kuendelea, upande wa pili ni private sector, sekta binafsi ambayo ni wakulima wenyewe wakubwa na wadogo kuweka mitaji yao huko. Hatujashuhudia. Ukienda kwenye hizo nchi ambazo natolea mfano, sio serikali zinazolima, ni watu wameweka mitaji yao huko na wamechagua kilimo kuwa eneo lao la kiuchumi na kupata fedha na kuongeza ubora wa maisha yao. Kwa hiyo mahali pa kujiuliza ni kwamba je, sisi Tanzania mwananchi mmoja mmoja, wananchi wakulima wakubwa wanaowekeza mitaji yao huko ni kiasi gani? Kwa hiyo mi nafikiri niko naridhika kabisa kana kwamba yamkini hatujawekeza vya kutosha kama wakulima, lakini pia inawezekana zipo sababu ambazo zinaweza zikawa zinazuia huo uwekezaji ambazo na serikali inatakiwa ishughulikie. Masuala kama ya kodi, kama ni kikwazo, serikali itakuwa inaona. Kama yapo masuala mengine ya kiuwekezaji ambayo yanazuia watu wasipate, kama nchi yetu, mojawapo ya tatizo ambayo imekuwa likilalamikiwa mara nyingi ni upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Hilo nalo liko mikononi mwa serikali, nao wanalishughulikia namna gani ambavyo mtu anaweza akapata ardhi akawekeza vya kutosha. Hayo yote serikali imeonyesha utashi wa kisiasa kushughulikia mambo hayo. Lakini kitu ambacho nataka kusisitiza kana kwamba pamoja na utashi wa kisiasa na sera nzuri na miongozo mizuri ya serikali na uwepo wa teknolojia zenyewe, zipo vyuo vikuu na taasisi nyingine, na tuna maafisa ugani wa kuongoza, lakini upande wa sekta binafsi, mkulima mmoja mmoja au kikundi au shirika wawekeze mitaji kwa ajili ya kilimo. Ndio maana serikali imeunda na benki za kilimo, benki za uwekezaji na vitu vingi vimefanyika, lakini utashi wetu mtu mmoja mmoja kuhakikisha anawekeza kwenye kilimo mtaji wa kutosha, atumie teknolojia ya kisasa, na teknolojia zipo na washauri wapo, lakini ni uamuzi wetu sisi kufanya. Mimi naamini kabisa ukitembelea hizo nchi unakuta kwa mfano tunatolea mfano mkubwa kabisa kana kwamba Israeli ni nchi ya jangwa. Haina mvua, inapata mvua labda miezi miwili kwa mwaka, lakini ndo inayolisha dunia. Ukienda kule, sio serikali inafanya, ni watu wamewekeza mitaji yao kwenye kilimo na wanafanya hivyo kwa tija, na naamini sisi tuna fursa hiyo ya kutosha kama nchi na kama Watanzania na kuvutia wawekezaji wengine kutoka nje, tukazalisha vya kutosha kwa kutumia teknolojia zilizopo. Na sasa ni dunia ya kijiji, hata kama teknolojia iko Marekani inaweza ikaja ikatumika Tanzania kirahisi na tukavuna kama vile wenzetu wanavyovuna.
Sawa sawa, Dokta. Kuna baadhi ya jamii swala la kilimo kwao lipo kwenye mtazamo wa namna fulani kwamba jamii wanaamini kwenye eneo lao ni maalum kwa ajili ya zao fulani. Sasa ni rahisi kiasi gani kubadilisha mitazamo hii ili kuhakikisha wakulima hasa wadogo wadogo wanaendana na mabadiliko ya hali ya hewa, Dokta?
Kubadilishwa mtazamo kuna njia mbili. Mojawapo ni elimu. Elimu inatolewa ili watu kuwa na mazao mbadala, na hili limekuwa likitokea mara nyingi maeneo ambayo watu wana zao moja, wanategemea zao moja ambalo pengine linafeli sana linapopigwa na mabadiliko ya tabia nchi. Jitihada mbalimbali za kiserikali zimekuwa na watu binafsi na mashirika binafsi yamekuwa yakitoa ushauri kana kwamba watu wachukue hatua mbadala, kuwa na mazao mbadala au biashara mbadala ili aweze kuishi. Lakini mbinu ya pili ni ya kiasili. Mbinu ya kiasili ni ya mabadiliko ya tabia nchi yenyewe.
Yanafika mahali pa kumlazimisha mtu abadilike, kwa sababu asipobadilika hataishi. Tutolee mfano wa ndugu zetu wa Masai. Ndugu zetu wa Masai, ilikuwa si rahisi utoe elimu kana kwamba isee, badilisha mtindo wa maisha, acha kula nyama peke yako, ule na ugali. Ilikuwa si rahisi, lakini mabadiliko ya tabia nchi yalivyoathiri maeneo yao ya ufugaji, saizi ndugu zetu hawa tunalima nao mahindi, wala hakuna elimu iliyohitajika kutumia nguvu, ila mazingira yenyewe yamelazimisha walime mahindi, imelazimisha wale ugali, imelazimisha waanze kukaa kwenye vijiji badala ya kuhamahama. Kwa hiyo hiyo nguvu ya asili inaweza ikamlazimisha mtu. Nafikiri hata wengi wetu tu kuna vitu inabidi tubadilike, kwa sababu usipobadilika mazingira yatakuondoa duniani.
Naam, Dr.
Sawa sawa.
Joyce, tukirejea kwako, kuna hali yoyote ile ambayo pia kuna mchango wa kile ambacho binadamu ama shughuli za kibinadamu kinaathiri hasa haya mabadiliko ya tabia nchi ama hali ya hewa?
Ni kweli tunasema shughuli za kibinadamu pia zinachangia kwa kiwango kikubwa mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa shughuli za kibinadamu zinaweza zikawa nyingi. Kwa mfano kwenye kukata misitu yetu ya asili inasababisha maeneo mengi kuwa jangwa na hivyo kusababisha ile mifumo ambayo inasababisha mvua kutofanya kazi au kutokuwepo na hivyo kuathiri uzalishaji. Lakini pia viwanda kwa wakati mwingine vinachangia usababishaji wa mabadiliko ya tabia nchi kutokana na gesi ambazo zinatoa na hivyo kuharibu anga hewa tunasema au atmosphere kwa ujumla. Kwa hiyo tunaathirika kwa namna hiyo. Lakini pia shughuli za kibinadamu, lakini tunazungumzia ongezeko la watu inasababisha pia uhitaji wa ardhi. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanapoongezeka na wanahitaji makazi, utakuta wanaingia katika maeneo ambayo kwa asili yalikuwa yana misitu ya kutosha na alikuwa anachangia pia kiwango cha mvua hapa nchini. Kwa hiyo unakuta ongezeko la watu pia linaweza likaathiri na kusababisha mabadiliko ya hali ya hewa na hivyo kuathiri mifumo mbalimbali ya hali ya hewa ambayo inachangia kwa kiwango kikubwa kusababisha mvua nchini.
Sasa hii swala la hali ya hewa bila shaka lipo kikanda, kwamba ukanda huu inawezekana kwa kuna hali ya hewa nzuri na ikawanufaisha wakulima na ukanda huu isiwe hivyo.
Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Na linabebwaje kwenye nchi kwa hivi sasa? Hii athari ni kwa nchi nzima ama kwa kanda?
Kwa kanda kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano haya ya kusini zaidi mwa nchi yetu, kwanza tunatarajia kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, ambapo inatarajiwa kusababisha shughuli za kilimo kuendelea kama kawaida, na athari zake zinaweza zikawa sio kubwa ukilinganisha na haya maeneo ya kaskazini ambayo tunaona kwamba mvua kwa kipindi hichi ni chache. Kwa mfano mengi katika ukanda huo ni makavu. Kwa mvua hata kama zinanyesha zinanyesha kwa kiwango kidogo, na kwa wakati mwingine inaweza isimsaidie mkulima. Kwa hiyo unakuta kwamba hali si nzuri ukilinganisha na maeneo haya kusini ambayo au magharibi huku Kigoma ambapo tayari wenzetu washaanza kupata mvua toka wiki ya 4 ya mwezi Oktoba. Kwa hiyo kuna maeneo hali si mbaya, tunatarajia tunaweza tukapata chochote, lakini kuna maeneo hali bado ni mbaya, mvua ni chache mno na hatutarajii kama zitaweza kusababisha ongezeko kubwa sana la mazao nchini kwa kipindi hichi.
Na umegusia hapo kuhusu ukanda, tuelekee sasa kule Mtwara, ukanda wa kusini, tusikie pia nini ambacho wao wenyewe wanasema juu ya hili.
Ndio.
Kuhusu swala la msingi la watabiri wa hali ya hewa waliotabiri kwetu sisi wakulima, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wanaosimama kwenye utabiri kutujulisha nyakati na majira ambayo yanatufanya sisi tuweze kujiandaa sasa kwa taratibu zote za kuzingatia kanuni za kilimo bora. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa sababu hii inatuwezesha sisi kusimama na kufuatilia taratibu na kanuni za kilimo, hasa ukizingatia kwamba utabiri wao mara nyingi unakuwa ni uko sahihi. Kwa hiyo sisi kama wakulima tunapata nafasi ya kujiandaa kupitia utabiri ule wa hali ya hewa. Kwa hiyo unatusaidia sisi kufanya maandalizi ya kilimo. Huu wa mwaka huu sisi umetusaidia kujiandaa hata kwenye zao la korosho na mazao mbalimbali. Utaona kwamba ufuta, alizeti tumepata mazao ya kutosha kwa sababu utabiri ule utusaidia sisi kujiandaa mapema katika maandalizi ya mashamba, katika mpaka kuja kupanda hadi kuwekea madawa au na kupata pembejeo. Kwa hiyo Huu wa mwaka huu umetusaidia sana. Ule wa nyuma ulitusaidia pia kwa namna nyingine kwamba hali ya mvua zilikuwa zinakuwa nyingi sana, na pamoja na hayo uliharibu hata mazao yetu ambayo tuko tumepanda. Kwa hiyo kwa mwaka huu utabiri umetusaidia sana. Tunaona hata ufuta tumevuna vizuri, watu wa alizeti wamevuna vizuri, na hata korosho ungeangalia maji yaliingia sana kwenye ardhi kwa sababu ya mvua zilikuwa za kutosha, na ule utabiri ulitusaidia sisi, hata korosho zimezaa kwa wingi sana.
Yaani utabiri wa hali ya hewa kwamba wanavyotangaza, kwanza huwa tunazipokea kwa hofu. Kwa mfano mwaka jana walitangaza kama kutatokea upepo mkali sana utakaoathiri baadhi ya maeneo hasa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa hofu, lakini Mwenyezi Mungu nadhani alitupenda zaidi, ile hali ikawa imepita mbali na sisi. Sisi ile inatusaidia kwa sababu kwanza tunavyoambiwa tunakaa tesheni na jambo lile pale. Kwa hiyo tunaishukuru kwanza serikali kwa sababu juhudi wanazozifanya ni kubwa za kuamini kwamba wananchi wake wanakaa kiusalama zaidi, na ndio maana ya utabiri wa hali ya hewa kwamba wanavyotuletea taarifa basi wanatuletea ili tukae tesheni kulipokea lile jambo.
Mimi kama ni mkulima nazingatia sana matangazo ya hali ya hewa kutokana na hali ambayo inayobadilika badilika, na wao wanatuelekeza. Bahati nzuri mwaka jana hata mimi nimetumia vizuri sana hali ya hewa baada ya kutueleza kusema kuna mvua nyingi zitanyesha, na mvua hizo mimi nilizitumia na nilivuna mahindi kipindi ambacho hata watu walinishangaa, kipindi hiki wewe unavuna mahindi wakati watu wameshakata tamaa kabisa kupanda. Sababu hayo mahindi mimi nilipanda mwezi wa pili, nilivuna vizuri sana mpaka kila mtu alishangaa kusema huyu mtu huyu mahindi ameyapata. Na wakati huo wakulima wengi na walinizingatia ili na wao wapate maelekezo kwangu na ile mbegu wanaohitaji ili kwa ajili na wao wapande.
Kutoka ukanda huo wa kusini mwa Tanzania, Mtwara maarufu zaidi kwa zao la korosho. Dokta, hasa tukigeukia upande wa sera, ni hatua gani za kisera ambazo unaona zinapaswa kubadilishwa ama pia kuwekewa mkazo ili kuwe na manufaa hasa licha ya mabadiliko haya ya tabia nchi na hali ya hewa, bado tuone tija katika kilimo? Daktari, unatupata? Haya, naona kuna changamoto hiyo ya kimtandao, lakini wakati tutasubiri mambo yakae sawa kwa upande wako katika swala hili la kisera, ni nini ambacho unaona kinaweza kutiliwa mkazo ama kurekebishwa ili kiwe rafiki?
Mimi ambacho naweza kuona kwamba kinaweza kurekebishwa kwa sehemu hiyo ya kisera, kwanza kutunga sera ambazo zitakidhi tija ya wakulima wetu wa Tanzania. Tunajua kwamba tunategemea mvua, lakini kama kukiwa na mikakati au sera ambazo zitakazotunga uanzishwaji wa miradi mbalimbali ya umwagiliaji ambao itamnufaisha pia mkulima wa kawaida, inaweza ikawa ni jambo zuri ambayo itaweka tija katika kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali hapa nchini. Lakini pia sio tu kutunga sera, lakini kuhakikisha kwamba zile sera zinasimamiwa na zinatekelezwa, kwa sababu tunaweza tukawa tuna sera na yawezekana tuna sera nzuri tu, lakini hazifanyiwi kazi au zinafanyiwa kazi kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta kwamba inaathiri mambo mbalimbali ya kiuchumi, lakini pia katika kilimo moja kwa moja.
Mbali na kutoa taarifa za utabiri, huwa pia mnashauri jamii za wakulima na kadhalika?
Ndio. Mamlaka ya hali ya hewa, kwanza kazi yetu kubwa ni kutoa utabiri, lakini kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinafika kwa watumiaji. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali hususan katika sekta ya kilimo, lakini pia idara ya maafa na sekta zingine za ambazo katika wizara mbalimbali, inawezekana ni maji, nishati. Tunapokuwa tunaandaa hizi taarifa za utabiri, tunawashirikisha kwamba jamani, mwaka huu tunatarajia mvua ya kiwango fulani maeneo fulani. Kama sekta mnahisi au mnaona kwamba mnaweza mkaathirika kwa namna gani? Kwa hiyo sekta husika inatoa ushauri. Kwa mfano mvua ni chache, mtu wa kilimo atazungumza nini?
Kama tutasema mbegu ambazo za muda mfupi au tunaona maeneo fulani yanaweza kuathirika kwa kiwango kikubwa, tupeleke tuwekeze nguvu katika eneo hilo. Kwa mfano kama mtu wa maji au wizara ya maji, tunaona kwamba mvua ni chache, kwa wao wanaweza wakaainisha kwamba mvua hizi chache zinaweza zikasababisha kina cha maji kuweza kushuka katika mabwawa au katika mito. Kwa hiyo na wao wachukue hatua gani sasa kuona kwamba athari hizi ambazo zinatarajiwa kujitokeza wanazimudu vipi. Ndio.
Sawa sawa, wanafuata ushauri kwa kiasi gani wadau wa kilimo na kwenye sekta mbalimbali, hasa mkitoa utabiri wa hali ya hewa?
Tunashukuru kwamba hatua wanazochukua ni kubwa. Kwa mfano kama mwaka jana tulitoa angalizo la uwepo wa El Nino ambayo athari yake ilikuwa ni kubwa. Tumeona baadhi ya wizara hata pia hii management ya maafa walikuwa walitengeneza zile emergency plan, mpango kazi kwamba tunatarajia hali kuwa ya namna hii na athari zinaweza zikawa 1, 2, 3. Kwao wakawa wanaandaa mipango kabla hata matukio yenyewe ya mvua kubwa hayajaanza. Lakini pia watu wa kilimo tunashukuru pia wamekuwa wakichukua jitihada kuhakikisha kwamba hizi taarifa za utabiri tunazozitoa zinafika. Tumekuwa tukiwatumia maafisa ugani kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zinafika hata kwa mkulima ule mmoja mmoja katika ngazi ya vijiji. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa, tunashukuru kabisa.
Na wanabadilika wanazitii.
Tumalize kule Songwe kusikia pia nao wanasema nini juu ya hili.
Hasa ukizingatia huku kwetu Mbozi, wakulima wengi huwa hawazingatii utabiri wa hali ya hewa. Nadhani watu wengi wanapitwa na hiyo elimu ya utabiri wa hali ya hewa, na mazao ambayo yanapandwa kwa asilimia kubwa watu wanapanda kutokana na ujuzi ambao walionao. Kwa mfano, mtu anaweza kujua kwamba mwezi wa 12 tunaweza kupanda zao fulani, ama mwezi wa 11 tunaweza kuandaa mashamba na mwezi wa 12 tukapanda zao fulani. Kwa mfano kama mbegu ya tembo, mtu anasema kwamba mbegu ya tembo ni nzuri sana ukipanda kuanzia tarehe 18 mwezi wa 12, lakini kisha pita wakati huo, basi mtu anakuwa hana uwezo tena wa kupanda hiyo mbegu kwa sababu wakati umepita.
Katika kipindi hiki cha kilimo kwa sisi wakulima hasa hasa ukanda huu.
Naam, ni maoni ya baadhi ya watu kutoka Songwe ambayo kuna changamoto kidogo ya sauti kufika, lakini tunaomba radhi kwa ajili ya hilo, wakieleza pia na mchangiaji wa kwanza akizungumza kwamba bado kuna hiyo changamoto ya kufuata hasa utaalamu na ushauri wa wataalam. Na pengine wakati tunakamilisha, Joyce, kwa upande wenu mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa, ni mambo gani hasa ambayo mnawaasa wakulima kufuata?
Kwanza kabisa tunazidi kujenga uelewa kwamba mambo yamebadilika. Hatuishi kama tulivyokuwa tukiishi hapo zamani. Mabadiliko ya tabia nchi yameleta athari mbalimbali. Kwa hiyo watakapofuatilia kwanza taarifa za hali ya hewa watajua ni wakati gani sahihi wa kufanya shughuli za kilimo. Lakini sio tu kufanya shughuli za kilimo, kuhakikisha kwamba hizi kilimo wanachokifanya kina tija. Kwa sababu kama mvua ni chache, unaona kabisa zao fulani haliwezi kustahimili, hakikisha unashirikiana na maafisa ugani. Maafisa ugani wamekuwa ni mabalozi wazuri, ambapo mamlaka ya leo tumekuwa tukiwategemea watufikishie hizo taarifa katika ngazi mbalimbali za vijiji. Kwa hiyo hizi taarifa zikitumika vizuri, zikaleta tija kwenye kilimo, basi tutafika mbali kwenye uzalishaji.
Naona Dr. amerejea. Dr. Richard, awali tuliuliza kuhusiana na ni hatua zipi hasa za kisera ambazo unaona zikifanyiwa mabadiliko ama zikiwekewa mkazo zinaweza kuwa na tija, wakati pia tukikamilisha.
Asante ndugu mtangazaji. Hatua za kisera ambazo zinapaswa kutilia mkazo hasa kipindi hiki cha mabadiliko ya tabia nchi ni elimu zaidi juu ya kanuni bora za kilimo zinazokifanya kilimo kiwe himilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia sera za uwekezaji. Watu wanapoomba kuwekeza kwenye kilimo, vikwazo vile ambavyo vinazuia au kukatisha tamaa watu kuwekeza mitaji mikubwa kwenye kilimo, basi ziweze kuwa si tatizo, sera ziwe rafiki kwenye jambo hilo. Lakini pili ni uwekezaji pia kwenye elimu. Elimu ya wananchi wetu. Nimefurahi watu wa Mtwara wanasema wanatumia taarifa za hali ya hewa vizuri, lakini elimu Kwa wananchi wetu na namna ambavyo taarifa za hali ya hewa zinavyowafikia, nafikiri kuna jambo la kufanya, kwa sababu hili ni eneo muhimu sana katika kukabiliana na matabio na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hayo ni maeneo msingi ambayo nadhani tukijielekeza huko vizuri kisera, naweza ikatusukuma tuweze kuwa himilivu dhidi ya tatizo hili.
Naam, tunakushukuru sana Dokta kwa kuungana nasi na tunakutakia majukumu mema.
Asante sana kwa kunialika.
Naam, shukran. Ni Dr. Richard Madege ambaye ni mtaalamu wa kilimo kutoka SUA, lakini asante sana pia Joyce Makwata kwa kuungana nasi. Huyu ni msimamizi wa huduma za utabiri wa jamii kutoka Mamlaka ya Utabiri ya Hali ya Hewa TMA. Karibu sana wakati mwingine.
Asante.
Naam, tunakamilisha hivi kwa sasa, zaidi tukizungumza kuhusiana na msimu mpya wa kilimo pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa na umuhimu pia wa kuzingatia taarifa hizi za utabiri wa hali ya hewa hasa katika kufanya shughuli za kilimo. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.